Fahamu Dr. Augustine Mahiga. Dr. Augustine Mahiga alizaliwa Agosti 28 mwaka 1945 huko Tosamaganga, jimbo la Kalenga mkoani Iringa. Amesoma elimu ya msingi katika shule za serikali enzi ya mkoloni na alihitimu darasa la 8 muda mfupi baada ya uhuru. Safari ya elimu ya Dr. Mahiga ilikuwa ya umasikini uliopitiliza. Alishindwa kuendelea na elimu ya sekondari kwa kutokuwa na fedha za kulipia mashuka na mablangeti hadi aliposaidiwa na msamaria mwema kutoka shirika la Kennedy wakati huo. Aliendelea na masomo ya sekondari hapa hapa nchini na mwaka 1968 alijiunga katika Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, Dar es Salaam na kuhitimu shahada ya sanaa akibobea kwenye elimu mwaka 1971. Mwaka huo huo Dr. Mahiga alipata ufadhili na kuendelea na masomo ya juu nchini Canada katika Chuo Kikuu cha Toronto ambako alihitimu shahada ya uzamili. Aliendelea na masomo ya shahada ya uzamivu yaani PhD katika chuo hicho hicho akijikita katika uhusiano wa kimataifa na kuhitimu mwaka 1975. Mwaka huo huo 1975 akiwa na miaka 30, Dr. Mahiga alirejea nchini akiwa daktari wa falsafa kitaaluma na alipangiwa kazi ya kufundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa mhadhiri katika idara ya kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Alifanya kazi hiyo hadi mwaka 1977 alipohamishiwa katika ofisi ya Rais kuwa mkurugenzi wa utafiti na mafunzo, na alidumu hapo akifanya kazi pamoja na Mwalimu Julius Nyerere hadi mwaka 1980. Kati ya mwaka 1980 hadi 1983, Dr. Mahiga alikuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Nafasi hii aliitumikia kwa weledi mkubwa katika historia ya watu waliowahi kuitumikia. Aliweza kuifahamu nchi vizuri na mifumo yake kwa mtizamo wa ndani na nje. Mwaka 1989 hadi 1992 aliteuliwa kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Kimataifa akifanyia kazi Geneva, Uswizi. Na mwaka 1992 hadi 1994 Balozi Mahiga aliteuliwa kuwa kiongozi, yaani mwakilishi wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR mjini Monrovia, Liberia. Na huu ndio wakati aliponusurika kuuawa na majeshi ya Rais Charles Taylor kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kuna wakati akiwa katikati ya operesheni ya wakimbizi hapo Monrovia, serikali ya Tanzania ilimteua kuwa balozi na kumwongezea jukumu jingine zito kwelikweli. Mwaka 1994 hadi 1998 Balozi Mahiga alihudumu akiwa mratibu na mkurugenzi msaidizi wa operesheni ya dharura ya ukanda wa maziwa makuu, akifanyia kazi hiyo kutokea Geneva, Uswizi. Na kati ya mwaka 1998 hadi 2002 aliteuliwa kuwa kiongozi mkuu mwakilishi wa shirika la ukimbizi duniani UNHCR huko mjini Delhi, India, kabla ya kuteuliwa tena kuwa mwakilishi wa shirika hilo katika nchi za Italia, Malta na Jamhuri ya San Marino kati ya mwaka 2002 hadi 2003. Balozi Mahiga amepata pia kuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika kipindi cha mwaka 2003 hadi 2010 na alishiriki kikamilifu katika mipango ya kimataifa pamoja na kusimamia mazungumzo ya kuanzishwa kwa kamisheni ya ujenzi wa amani mwaka 2005. Pia kushiriki kwenye masuala ya maingiliano ya serikali mbalimbali na makundi yanayofanya kazi zisizo rasmi, maendeleo, amani, usalama na ujenzi wa ushirikiano wa uhakika kati ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Balozi Mahiga alirejesha heshima ya Tanzania hadi kuwa mojawapo ya nchi zilizounda Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Na nchi yetu ilipopata heshima hiyo, aliteuliwa kuwa mkuu wa ujumbe wa Tanzania katika baraza hilo. Hii ilikuwa ni mwaka 2005. Dr. Mahiga ameoa na ana watoto watatu. Tuangazie kwenye mbio za ubunge. Wanasiasa wengi ambao baadaye huongoza nchi huanzia katika uwakilishi wa ngazi za chini kama ubunge, huku akipanda juu. Balozi Mahiga hajapitia njia hii. Hakuwahi kuwa mbunge wala mwanasiasa moja kwa moja. Maisha yake yote amekuwa kiongozi wa kimataifa, lakini akiifahamu na kuiwakilisha vizuri Tanzania. Kwa upande wa mbio za urais, Dr. Mahiga alianza kuhusishwa na mbio za urais muda mrefu tu, wala haikuanza leo. Yeye mwenyewe aliamua kuvunja ukimya na kuzungumzia jambo hilo Aprili akiwa mjini Iringa. Alilieleza gazeti moja kuwa anafuatwa na makundi ya watu wanaomshawishi achukue fomu kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM, lakini hajatoa jibu. Kauli hii ya Dr. Mahiga inahusishwa na ile kauli ya Rais Kikwete katika maadhimisho ya CCM Songea Ruvuma kuwa watu wanaofaa kuwa marais bado hawajajitokeza na kwamba wapo wengi tu. Katika kuonyesha kuwa huenda amezamiria kuingia katika kinyang'anyiro, alikwenda mbele zaidi na kueleza kuwa ikiwa ataamua kugombea akapitishwa na CCM na kushinda urais, masuala atakayoyapatia kipaumbele ni pamoja na uimarishaji wa demokrasia, kuongeza uwajibikaji, kuimarisha maadili, kuboresha mwelekeo wa uchumi, kilimo, kuimarisha reli na kupambana na rushwa. Dr. Mahiga ni mtu wa kujisimamia na mara nyingi hafungwi na mitazamo au matakwa ya kikundi chake, ikiwa mitazamo na matakwa hayo havina manufaa. Tume Mabadiliko ya Katiba ilipotoa rasimu ya kwanza ya katiba, Dr. Mahiga hakujali misimamo na matakwa ya chama chake katika kukosoa waraka ule. Wakati CCM ilikuwa inapinga kwa nguvu suala la serikali tatu, yeye alieleza kuwa muundo huo umekuja kwa wakati muafaka. Alisisitiza kuwa rasimu ile ya kwanza imebeba majibu na kero zote za muungano. Kiongozi huyu ana msimamo wa kipekee. Dr. Mahiga ni mtu wa kujisimamia na mara nyingi hafungwi na mitazamo au matakwa ya kikundi chake, ikiwa mitazamo na matakwa hayo havina manufaa. Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilipotoa rasimu ya kwanza ya katiba, Dr. Mahiga hakujali misimamo na matakwa ya chama chake katika kukosoa waraka ule. Wakati CCM ilikuwa inapinga kwa nguvu suala la serikali tatu, yeye alieleza kuwa muundo huo umekuja kwa wakati muafaka. Dr. Mahiga ni kati ya wasomi wachache waliopata kufanya kazi na kuteuliwa kushikilia madaraka na mamlaka makubwa ya nchi na marais wote wa Tanzania kuanzia Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na sasa Magufuli. Mzee huyu ana uzoefu usio na mfano. Watu kadhaa waliofanya naye kazi UN wanasema kuwa akianza kuongea katika viunga vya UN lazima kila mtu atamsikiliza. Ana ushawishi wa kipekee linapokuja suala la kusimamia masuala ya msingi, na hii ni sifa muhimu kwa kiongozi wa nchi. Hivi sasa ninavyokusimulia makala hii, waziri huyu wa katiba wa Tanzania Augustine Mahiga, kutoka kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania na kuwa waziri wa katiba wa Tanzania, amefariki dunia, hatunaye tena. Na taarifa iliyotiwa saini na Rais John Magufuli inasema kuwa Mahiga aliugua ghafla akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma alfajiri ya Ijumaa Mei Mosi, na alifikishwa hospitali akiwa amefariki. Ni mwanadiplomasia muda mrefu wa Tanzania na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Tanzania kutoka 2015 hadi 2019. Mwanga TV tunaungana na Watanzania wote kukumbuka mema ya waziri wa katiba na sheria Dr. Augustine Mahiga. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kupata historia mbalimbali.
Hii ni historia kwa ufupi imuhusuye waziri wa katiba wa Tanzania Dr. Augustine Mahiga aliyefariki dunia. Niliyekuletea historia hii ni mimi Richard Shio, The Rich Voice.